Mtazamaji wa Bongo5 TV, kama unavyojua kuletea exclusive mbalimbali na wadau mbalimbali wa sanaa na Sandra, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima za siku nyingi kidogo.
Safi, upo?
Nipo, umebadilika sana by the way.
Wanajiuliza mimi wanaongea na vipi, nashangaa pale napomwita nahisi huwa anakataa, sijui ndiyo siki au mapozi au mapozi naye.
By the way, umerudi kimya kimya sana. Ni habari njema, nadhani pia ni habari njema kila Mtanzania, ni habari njema kwa mashabiki wako, kibiashara, najua umekuja tofauti. Umerudi kimya kimya sana.
Okay, sijarudi kimya kimya, nimerudi toka Disemba, ila mambo ya familia, nitakiwa uwe close na familia, alafu pia nilikuwa niko emotional sana. Kwa hiyo siko tayari kuface waandishi au kuongea, kwa sababu still kitu kiko kwenye mind yangu. Ya, natakiwa ni adjust alafu niwe sawa.
Lakini unaonekana uko strong sana by the way.
Of course, me strong, yeah.
Umekuwa sana.
Maisha yanakuza.
Yeah.
Yeah.
Nasikia pia umesoma ukiwa China.
Yeah.
Nini umesoma?
Nimejitahidi kuchukua, nimechukua human resource, yeah, na psychology.
Psychology.
Yeah, kwa hiyo ukihitaji psychology kidogo unaweza ukanitafuta.
Ndio maana umeweza kurecover haraka namna hii.
Yeah, kurecover haraka inategemea. Sio easy.
Okay.
Lakini taratibu unakuja kuwa sawa.
Okay.
Yeah.
Okay. Labda kwa ufupi tu, kwa sababu huenda labda uwe ni dada sasa hivi ni mama pia wa mtoto mmoja.
Yeah.
Tunajua una mtoto na ulimwacha mtoto. China ulikaa kwa muda gani?
Almost miaka 8.
Miaka 8.
Kwa sababu nilipata matatizo 2012. Yeah. Na nimerudi 2019.
Mwishoni.
Mwishoni wa 2019. Yeah.
Okay. Na kipindi chote ndio ulikuwa unasoma pia.
No,
Lakini umejifunza nini kupitia situation nzima kwa ujumla? Ongea kama dada, yani the way so,
nimejifunza kwa sababu nilifanya kosa. Kwanza kabisa kitu ambacho napenda kusema kwa Watanzania. Kwanza nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu msamaha kila siku kwa kitendo nilichokifanya. Pili, nchi yangu, taifa langu, kwa kuitia aibu passport yangu ya Tanzania. Tatu, familia yangu. Yeah. Kwa hiyo ni kitendo ambacho nimejifunza mengi sana. Yeah, na nimepitia mengi sana. Mimi ni Sandra mpya.
Kabisa.
Yeah.
Mfanya biashara
Yes. Yeah.
kabisa.
Yeah.
Okay. Kama unavyosema huwezi kuzungumzia in details ilikuwaje na nini, lakini kuna mengi alikuwa anazungumza. Ulikuwa unapata taarifa za Tanzania zinapoendelea na nini?
Yeah, tulikuwa tunapata kupitia balozi. Yeah.
Alikuwa anawatembelea. Kuna vitu labda ulikuwa unavisikia kule ndani ambavyo vilikuwa vinakusikitisha pia.
Vingi viko vya kunifurahisha na viko vya kunihuzunisha. Misiba ya watu waliofariki, watu maarufu, watu wasiokuwa maarufu, ndugu, jamaa, na pia maendeleo ya nchi yangu yalikuwa yananifurahisha mengi sana kwa sababu nilikuwa nayapata. Yeah, hayo tu.
Okay. Na 2013 na kulikuwa kuna taarifa nyingi kwamba wafungwa wengi sana wa China walinyongwa. Na huku kukawa kuna hofu kubwa, wakawa wanasema Binti Kiziwi labda atakuwa miongoni mwa hao. Hiyo situation ilikuwaje na wafungwa kule unakuwa?
First of all, watu wanatakiwa wajue mimi sikuwa China, nilikuwa Hong Kong.
Okay.
Hong Kong na China ni vitu viwili tofauti. Hong Kong wako na human rights. Yeah, nilitumikia kifungo changu kama kifungo changu, lakini hawaui. Yeah, hamna ambaye amewahi kufa Hong Kong. Hayo mambo ya China siwezi kuzungumzia na sijui.
No, chochote.
Yeah.
Okay, na kifungo ilikuwa cha muda gani?
Mimi kifungo changu ni miaka 8.
Miaka 8.
Yeah.
Okay. Okay. Na sasa hivi umerudi Dar es Salaam, bila shaka kuna fursa nyingi umeziona. Ulivyotoka Dar es Salaam, cha kwanza kushangaa, ulishangaa vitu gani, mazingira na nini?
Mazingira, barabara, mambo yamebadilika. Vitu vingi vimebadilika, maisha yamebadilika. Yeah.
Kipi kimekushangaza sana?
Maendeleo ya nchi. Yeah. Tanzania niliacha kipindi kile sio sasa hivi. Yeah.
Okay. Okay.
Na sasa hivi tutaona kwenye muziki tena ama kwenye issue za fashion, biashara na nini, sasa hivi umejipanga nacho?
Hayo usubiri, utaniona wewe mwenyewe. Yeah.
Lakini wengi watakuwa na maswali, umebadilika sana sana. Wengi wataanza kuamini kweli ni Sandra au binti Kiziwi huyu?
Miaka ni mingi, watu tunaenda tunabadilika. Yeah.
Okay.
Yeah. Ni miaka mingi.
Okay.
Yeah.
Kuna Watanzania wengine wapo kule umewaacha?
No comments.
Una salamu zozote kwa Watanzania?
Hapana.
Eh?
Hapana. Yeyote ambaye ana ndugu yake amepata matatizo huko, basi ajue ipo siku itatokea kama kwa Sandra binti Kiziwi, atatoka. Yeah.
Okay.
Lakini siwezi kuzungumzia nimeacha Tanzania au sijaacha Tanzania. Hilo ni swala la balozi.
Yeah, sure.
Yeah, balozi wa China. So jukumu langu mimi. Yeah.
Una wito gani sasa kwa vijana, mabinti kama wewe ambao unakuta kwa kitu kingine mtu unaingia hujui kwa tunakoenda, lakini unashangaa umetokea sehemu ambayo sio, kutokana na situation ambayo imekutokea wewe?
Okay. Kama vijana wenzangu ama vijana wa sasa hivi wadogo zangu. Yaani kwanza tunatakiwa tuepukane na marafiki. Yeah, marafiki. Sasa mimi nilishawishika kupitia marafiki. Kwa hiyo pia na wao wajiepushe na marafiki na tamaa, bora kujishughulisha, bora uuze nyanya. Lakini sio kwenda kupita shortcut. Nimejifunza katika maisha shortcut ni mbaya sana. Yeah.
Okay. Na kipindi hicho umepoteza vitu gani ambavyo ukaa unajutia, da, nimepoteza sana hichi na hichi?
Vingi sana. Yaani siwezi hata kuexplain kwako. Yeah. Nimepoteza mtu ninayempenda, nimepoteza mapenzi ya familia, nimepoteza mambo mengi. Yeah.
Mtu unayempenda huyu nani?
Hapana. Hapana. Siwezi kuzungumzia.
Ambao ulikuwa ni mtu wako kwenye mahusiano.
Yes, yeah.
Tayari ushaolewa.
Hapana.
Kwa sababu kipindi kile unaondoka ulikuwa uliolewa na Zedianto na mkaachana bila shaka.
Mimi mpaka napata matatizo mimi na Zedianto sio mke na mume. Yeah.
Kabisa.
Kabisa.
Ulikuwa umeshaanza maisha mapya kabisa.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay. So umerudi, tumekutana na Zedianto tena. Hakuna chochote kinaweza kikaendelea hapa sasa.
Sasa hiyo labda usubirie, sijui. Kwa kweli sijui chochote kwa sasa hivi ya. Lakini okay, kama chochote kitaendelea mtaona. Yeah, nadhani mapenzi hayana siri. Yeah.
Mtoto wako ulimwacha na umri gani?
Mtoto wangu nilimwacha na miaka 4. Yeah.
Na umerudi umekuta mkubwa sana.
Yeah, ni baba. Yeah.
Na baada ya kukutana naye tu ile feeling ya kwanza ilikuwaje?
Yaani siwezi kuzungumzia. Ni kitu ambacho kila siku nilikuwa namuomba Mungu nikutanishe na mtoto wangu, na kweli nimemkuta salama. Yeah.
Okay. Kuna wengi watajiuliza umependeza, lakini ulikuwa una matatizo.
Nimependeza?
Umependeza lakini umetoka kwenye matatizo.
Labda ndo sindano za Mchina zimenipendezesha. Yeah. Sijawahi kukata tamaa. Yeah, kwamba nilisema ipo siku nitarudi nyumbani. Yeah, nitarudi nyumbani, nilisimama na Mungu. Ndio hicho ambacho kimenifanya niwe hivi. Ningekata tamaa nisingerudi hivi, lakini sikukata tamaa. Yeah.
Okay. So sasa hivi unajisikia kuwa proud kwa jinsi ulivyoweza kupambana mpaka uweze kufika hapa?
Siwezi kuwa proud kwa nililopitia, yeah.
Unajuta?
Sio kitendo cha kuwa proud. Yeah. Ila shukrani zote ni kwa Mungu.
Basi, by the way, wazazi ilikuwaje baada ya kurudi kwa kuta wazazi sasa? Kwa sababu bila shaka walikuwa wanapata taarifa rasmi kutoka kule.
Ni furaha. Yeah, nilikuwa nasema familia yangu imenisupport kuanzia mwanzo mpaka mwisho namaliza matatizo. Ni familia yangu pekee ndio ilistand na mimi. Yeah. Hakuna rafiki. Hakuna mtu yoyote, ni familia yangu ndio ilisimama na mimi.
Okay.
Yes.
Hata watu ambao ulikuwa nao Bennett kwenye wakati unasafiri na ni wote walikimbia.
Baadhi wako lakini ambao nilikuwa nawaita kweli marafiki no. Yeah.
Okay. Na kupitia hilo tukio umejifunza nini hapo?
Nimejifunza mengi. Kupata shida ndo namjua rafiki wa kweli na ndugu wa kweli na mpenzi wa kweli. Yeah.
Okay.
Shukrani sana. Najua tunaweza kuzungumza mengi mengi mengi, lakini kama unavyoniambia ama tuendelee tu.
Hapana, kwa sasa hivi inabidi uniache.
Nikupumzike.
Nikiwa sawa nitakutafuta.
Okay. By the way, unafuatilia muziki sasa hivi?
Yeah, nafuatilia. Naona vijana wengi wengi, miziki mingi mingi, miziki mizuri mizuri, kama wasichana. Tunajitahidi, mambo mazuri.
Okay.
Yeah.
Shukrani sana. Enda.